Vijana tumewapata wazuri, japo hata kama wametufunga, lakini hapo sasa wametunyevua, tutaishi nao Kuna vitu ambavyo vipo katika njia za michezo.
Mm. Kwa nini? Eh.
Unajua michezo ina faida nyingi. Yaani Simba tumetoa damu kwanza hilo.
Mm. Mm.
Tumeenda porini kule, tumewalinda wanyama wetu kule wanakoishi. Kwa hiyo mimi nina uhakika na Simba.
Na unaona kitu gani Mwalimu Fadlu aongeze kwenye kikosi chenu kutokana na mechi ya jana?
Yaani kule kuna tofauti nilizoziona kama mbili tu. Mwendo, kasi yani.
Kwamba vijana hawana mwendo, kwa hiyo mazoezi kwa sana.
Hawana kasi kwa sana. Kwa sababu washacheza nao wanawaelewa mchezo wao.
Kingine?
Sasa hapo naona ni kurekebisha. Unajua mpira ni unadani na ule ujue dada.
Kwa hiyo unaona mafanikio kwenye ligi.
Yatakuwa mazuri wale, mbona tushawapata tayari. Wale tushawajua mguu wao hatusumbui. Kwa sisi watu wazima tulioanzia hiyo Simba ya zamani na Yanga ya zamani.
Mm. Na mashabiki wenzako unawaambiaje? Manake kuna ambao hawakula jana, wamelala njaa.
Sio wengineo hawajielewi sasa. Wengine ni shobo tu, yani ile shobo lakini hajui maana ya ushabiki ni nini. Ushabiki ni kuchukua vifaa vya timu kama vile jezi, umeona?
Mhm. Mm.
Kununua kwa wingi. Yaani hiyo ndio furaha, kwa sababu yani pia nao wakitokapotoa ile hela kule inatia mchango mkubwa.
Mm.
Kwa sababu huwezi ukatoa tu mchango kuwapelekea kule.
Lakini naona kuna watu tayari wameanza kukufuatafuata. Wewe umevaa kofia ya Yanga.
Wale si hawajui maana, yani wanaona sisi tubadilike tuvae Yanga tu. Sisi ni wananchi, sisi ni Watanzania ujue.
Mhm. Mm.
Mpira ni mpira. Kwa hiyo mimi nikivaa nguo ya CCM si mwananchi hiyo hiyo, na mimi ni mwananchi.
Mm.
Yaani mpira uko vyake, hauingilie na siasa.
Mhm. Na Yanga wanavyojidai saizi unawaambia nini?
Wale watulie, moto unachemka. Mbona sisi tushawasoma tayari?
Mm.
Wewe angalia mwenyewe mpira wa juzi. Walikuwa zoea 2-3, jioni wameishia moja tena ya mikwala.
Mm.
Wewe tutaishi nao. Si unaona walivyonuna walivyocheza na wale wenzao wale wa mchezo wa kirafiki.
Mm.
Walivyoanza kufunga, si unaona walivyonywea. Sisi Simba wale tutawamwagia maji, watakimbiana pale Jangwani. Mimi ndo nakwambia dada.
Na katika Simba mchezaji gani unamkubali sana?
Nakwambia wachezaji wangu wote, kikundi changu kiko freshi, hakuna mbovu, ila bado hawajaelewana.
Mhm.
Hawajaelewana yani. Yani hawajakaa, yani bado hawajagundua. Wale wajua Yanga wao wanaelewana. Hata kwenye mazoezi yao wanaambizana.
Mm.
Yaani kuna njia ambazo ni mbadala za kutumia. Kwa mfano mimi ningekuwa na uwezo ningemuona kocha, nikakaa naye kocha kidogo, kuna vitu ambavyo ningeongea naye live.
Mm.
Mazoezi kwa sana. Alafu tena aangalie kila mchezaji awe na spidi.
Mazoezi kwa sana. Mm.
Sio kukimbia sana, spidi kwa kutumia akili.
Mm.
Na kuna njia za kumbabatiza mchezaji, kwa sababu Yanga kuna michezo wajua kwa wanabadilisha michezo mara tatu.
Mhm.
Kipindi cha kwanza wanabadilisha miwili. Umeona? Kuna michezo wanaicheza wao hawaelewi.
Mhm.
Yaani wanawapelekea. Ili nyinyi mkishaanza kugombea kule wanampa mwingine kule ndio anawaacha wale wanafunga. Kwa hiyo wanawapambadisha alafu wanawaachia.
Wanawapagawisha. Na pale katikati.
Pako vizuri, ila sasa yule ndio wamemuelegemea, maana wao wana mchezo wa kuelegemeza mtu mmoja anajua atafanya nini.
Mhm.
Kwa hiyo mpira unapompasia mtu hakikisha kwamba ile pasi itafika. Kama unajua kabisa hapa kuna kuwa na utata, afadhali kuacha kumwangalia mwingine.
Mm.
Haina lazima kwamba ni lazima nimpe fulani. Yaani huo kwanza utoe huo. Wana kitu kimoja kwamba nimpe fulani afunge. Yaani wanatoka hawajiweki wote kwamba tupate goli. Kwa sababu timu ikifunga goli hata akifunga nani, lakini timu ndio imeshinda.
Mm. Nashukuru sana ndugu yangu Ubaya Ubwela.
Watu wana ubwabwa lakini tuwalipiza. Kuna kitu wanasema maana ya sanda. Mimi nimewaambia tu kwamba kila mtu atavaa sanda.
Mm. Na wewe umevaa sanda yako.
Hii yangu mmeivaa hii. Imeandikwa sanda lakini sanda hiyo nguo ya na iliyoandikwa sanda sijaivaa lakini nishainunua.
Mm. Lakini watu wanasema kuandika hiyo sanda ndio uchuro wenyewe.
Sio uchulo, hiyo ndio issue, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho kwamba ukifungwa umevalizishwa sanda.
Mm.
Sio uchulo. Kwanza jina liko online vizuri, ila wao waoga. Watu wanakuwa waoga.
Kwa hiyo waondoe uoga.
Waondoe huo uoga, hiyo ina maana hiyo.
Mhm.
Tumetoka sanda tunaingia sanda sasa.
Mm.
Na ikija awamu ya tatu tukitoa jezi nyingine nao tunaandika jina nyingine naye endelea na hilo hilo. Kwa sababu hili chama la Simba ni chama kubwa ila watu hawajui. Wewe umeona wachezaji wameingia uwanjani lakini watu wametoa damu.
Mm. Mm.
Yaani kwa sababu sisi tuna makucha.
Mm.
Tumewapalua watu. Kwa hiyo lazima tuweke amewapalua watu, kwa hiyo anafanyaje?
Simba huyo.
Analipia damu, hatudaiwi damu.
Mm.
Na tutaendelea kutoa damu.
Mm.
Kwa sababu mchezo wetu tunaocheza sisi si wa damu na nguo zetu na damu. Kwa hiyo lazima tuiheshimu kwanza rangi yetu.
Mm.